Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 16 ya Alhamis mwaka ni 2023, meza magazeti tumeamka salama kabisa. Mbele yako ni Betha Mswaga, niko na Yusufu Joel pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge. Mmeamkaje?
Tumeamka fresh.
Salama kabisa.
Poa kabisa.
Kwenye meza magazeti na magazeti matano, gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Kwa kuanza na Mwananchi limeandika linasema utata matibabu bure wajawazito. Kifo cha mjamzito Handeni aliyedaiwa kuombwa shilingi 150,000 ili atibiwe chaibua wanawake wengi wadai kulipishwa fedha kubeba vifaa wanapokwenda kujifungua kinyume na sera.
Viongozi wanasema vitu vingine na watu wa huduma, kwa maana watu wa matibabu nao wanasema vitu vingine. Of course ukienda kwa viongozi wanakwambia hizi hospitali sijui za serikali kuna baadhi ya vitu ni bure. Usiamini katika hiyo bure ambao wao wanazungumza, kwa sababu ukishaenda huko kwenda kutafuta matibabu wao hawako. Huko unakutana na watu, na mimi sikwambie Betha, kama kuna watu wana maneno machafu kabisa
Manesi wanabisa.
Betha, ni hao wanaozalisha watu. Hivi sijui inaitwa wale ni wakunga ama ni manesi?
Si ndio wakunga hao?
Wakunga.
Wakunga. Wana maneno machafu sana. Kama una hela, yani no money no service.
Bwana we Mkenge.
Lakini ukija public unaambiwa, wanasema oh, sijui hospitali ni bure.
Na hiyo mara nyingi huwa
Kwa hiyo ukiambiwa hospitali ni bure, beba akiba.
Beba akiba yako. Sasa inakuwaje mtu ambaye hana kipato na ameshasikia kwamba kuna huduma ya bure?
Ndo nasemaje? Kinachozungumzwa na viongozi ni tofauti na uhalisia wa pale hospitalini kwenyewe. Sio, umeelewa? Yaani ni watu kwanza wanaojisikia, tuwe tu realistic. Madaktari, manesi ni watu wanaojisikia. Mimi sijui, ndio maana hiyo story nimesoma inasikitisha, inasikitisha yani.
Ndio.
Ya unaweza kuona ya mambo yanakuwa vipi haya? Lakini kiukweli ni masikitiko.
Na mpaka mtu anapoteza uhai wake kwa sababu ya 150,000. Kweli?
Na mimi cha kuongezea kidogo hapo, unajua Mkenge, hospitali zetu hususan za serikali wana ule msemo unasema mwenye nacho apewe. Maanake wameweka kipaumbele sana kwenye ampe mtu mwenye kwanza, wanakuambia kwa mfano kama ukihitaji bure tunaomba usubirie kwanza. Kama unahitaji, unajua kuna zile huduma ambazo hautakiwi kuchangia hela yoyote, wanakuambia subiria kwanza. Kama una bana mimi na kiasi fulani, basi unaingia ingia ingia kaka. Kwa hiyo nafikiri hiyo ya matibabu kwa wajawazito ama hususan huduma za wajawazito kutolewa bure, mara nyingi sana huwa tunaziona kwenye wakati wa kampeni.
Ni kweli.
Baada ya hapo zinapotea.
Tunarudi katika maisha ya kawaida.
Ya kawaida.
Maisha kawaida eh.
Lakini hata manesi pia wamekosa utu au wakunga wamekosa utu. Kwa sababu hebu imagine vuta,
Wale wako kazini.
So wale wa Betha wana utu wewe.
umesikia hata kama upo kazini, hebu imagine, Umesikia mkunga?
Wewe mimi nisikilize Betha, nisikilize Betha.
Imagine, yani wewe vuta picha kwamba huyu aliyekuwepo hapa ni mdogo wangu, dada yangu, mama yangu.
Nisikilize kwanza. Betha, nisikilize.
Kweli unapoteza uhai wa mtu kwa shilingi 150,000.
Mimi
Betha wale wako kazini wale.
nimewahi kuingia sehemu mtu watu wanapojifungulia wanapaita nini?
Leba.
Leba.
Leba. Mimi nimewahi kuingia leba. Mtoto wangu wa pili yule Drogba na Rayani. Mimi mwenyewe nilitoka. Maneno yanayozungumza wale, hebu bana pumzi zako huko wewe. Unaona kuna maneno hivi huko.
Mimi nafikiri Wizara ya Afya chini ya Ummy Mwalimu, nafikiri imeshaliona hilo jambo na linafanyia kazi.
Na sio kuliona, tunadhani wanalijua.
Wanalijua.
Wanalijua, lakini nafikiri kuna
Sasa hii imekuwa kubwa sana hii.
Yaani hii tiba inapaswa kuwa huduma, sio biashara.
waje na mkakati maalum
Sio biashara, ndio.
Kabisa.
Inapaswa kuwa huduma. Mtu ameenda ana changamoto, anapaswa kuhudumiwa ili kutatua hiyo changamoto yake. Lakini ukigeuza huduma biashara, ndo kama hivyo.
Kwa biashara.
Kuna dada akapoteza maisha, maskini ya Mungu.
Maskini ya Mungu.
Ameenda mwingine kaambiwa una 150,000.
Ukute
Kwa sababu je, nikwambie kitu, kwa hiyo unaweza ukaenda pale wale madaktari wale of course hawakuchani moja kwa moja kwa maana kukwambia.
utajiongeza tu.
Lakini wenyewe walivyo wakikuona pale tunakuja, tunakuja. Sasa
Lakini Mkenge hapa naona kuna sera ya afya iliandikwa ya Juni 2007. Naomba niinukuu.
inafanya kazi.
Kuhusu afya ya mama na mtoto, inasema serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inayotoa huduma bila faida na mashirika ya kimataifa itaendelea kutoa huduma bila malipo kwa wajawazito, watumiaji wa huduma ya uzazi wa mpango na watoto wenye umri chini ya miaka 5.
Huduma bila malipo.
Nisikilize. Kuna hiyo sera nini? Sera ya afya ya mama
Na mtoto.
Na mtoto.
na mtoto 2017.
2007.
2007. Leo ni 2023. Okay, tulize hiyo ina apply. Kwa sababu kama ingekuwa ina apply hiki tulichokisoma hapa kisinge kuwepo. Tuendelee dada.
Kwa habari hiyo nasoma habari nyingine nasema sababu wenye kipato kidogo kuongoza kwa ndoa za mitaala nchini. Kurasa wa 4 huo.
Ndoa za mitaala hizo. Ni aina gani za ndoa hizo kwanza mtazamaji ambaye anatazama michezo kupitia Manara TV tuzifahamu kwanza. Ndoa za mitaala ni zipi hizo?
Wake wawili mpaka watatu mpaka wanne.
Sasa hebu imagine una kipato kigumu sawa?
Mpaka 6.
Yaani kipato chako ni cha shida. Let's say unapata kwa siku shilingi 5,000. Alafu una wanawake watatu.
Wao watu kaka. Hivi unajua
Mkenge subiri, Mkenge. Unatuchanganya Mkenge.
wanawake wako wengi kuliko wanaume?
Mkenge unatuchanganya.
Ndio wapo sasa una kipato
Na wachanganya vipi?
Mkenge anatuchanganya. Jana tumezungumzia swala la kondomu hapa. Akasema kama mwanaume huna buku ya kununua kondomu, kula maandazi.
Kanunue, mbona kula mandazi.
Leo unatuambia.
Mimi unajua naishi katika maandiko.
Kuoa.
Mimi ni mtu ambaye naishi katika maandiko.
Sawa.
Issue ya jambo la condom ni tofauti na issue hii ya kuoana. Ujue sehemu pekee ambayo Mungu amehalalisha uongo, uongo wenye thawabu. Sio, unaelewa? Uongo wenye thawabu Mungu ameuhalalisha, ambao ukienda kidanganya unapata thawabu, ni katika mambo ya ndoa. Yaani wewe umeoa dogo dogo, lakini umeoa wewe na mke wako umetokea controversial. Hakuna, yani wewe mkeo hataki kusikia wala hutaki kumsikia mkeo. Lakini natokea mimi mkenge naenda kwa mkeo, naenda kupiga maneno pale bwana.
Kwa mke wake sasa.
Jua nimeongea na Yusuf bwana, Yusuf moyo wake unamuuma sana bwana. Anatamani mambo yaishi bwana. Sio, umeelewa? Na natoka hapo naenda kwa mkeo Bi Hadija, bwana Bi Hadija. Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Yaani kule mimi nimeongea kila kitu fresh. Sasa cha kufanya fanya kitu kimoja. Leo twende. Shehe uongo, hujazungumza na Yusuf, hujazungumza na Hadija.
Kwa huo ni uongo wenye thawabu ya.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona ndoa lina uzito kiasi gani. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuoa. Watu waache uoga bwana.
Waache maneno maneno, unamdanganyaje mtoto wa mtu?
Ila unajua Mkenge
Kila mtu ana riziki yake.
Lakini mimi nimekaa upande wa Mkenge.
mimi hapa mimi sijakaa upande wako kwa sababu gani?
Kwa nini?
Sikiliza, wenye kipato kidogo ndio wanaongoza kwa ndoa za mitaala. Maana yake ni kwamba nisikilize.
Alafu ngoja nikuulize kitu. Ngoja samani, ngoja nikuulize kitu. Ujue ukishakuwa na pesa kuna starehe nyingi sana. Unaweza kutoka hapo unaenda labda unaenda Paris.
Kabisa. Kabisa Mkenge.
Sio unaelewa?
Dubai.
Unaenda Dubai, unaenda Ibiza Spain huko, unaenda kwenye mayachi. Sio unaelewa? Hivi wewe kwa kipato chako kilivyo, wewe starehe yako nini?
Na mimi yani sikupingi kama unavyofikiria wewe.
Tujibu swali kwanza la Mkenge.
Starehe yako wewe nini?
Starehe yako ni nini?
Starehe yangu
Ikiwa kulingana na kipato chako.
Hivyo.
ni kwenda Miami huko.
Maya.
Tutoke kwenye Miami. Kwenye Miami tunasema huko nguvu ya kwenda kwa Miami. Passport yenyewe una huko Miami unaenda vipi? Toka huko.
Mimi
Starehe yako, tuongee starehe yako wewe nini?
mimi starehe yangu kula.
Kula.
Nyingine.
Starehe yangu ni kula.
Nyingine kulala.
Kulala.
Nyingine. Okay.
Ni hizo kuu mbili.
Kwenye kulala hapo unalala peke yako unalala?
Na peke yangu kama upanga.
Unalala peke yako. Basi utakuwa na matatizo.
Ndio. Vijana naomba muoe jamani. Acheni kuchezea watoto mabinti za watu. Muoe. Kwa habari hiyo naikanusa gazeti Mwananchi.
Kwa sababu subiri, subiri, subiri. Kwenye imani yangu mimi Muislamu tumeambiwa tuoe wake wanne. Na wakasema manistatwa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo.
Lakini kama una uwezo wewe.
Subiri nisikilize, wewe umeelewa uwezo upi? Sio uwezo wa hela. Sio, umeelewa? Manistatwa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo. Uwezo wa kuhudumia, kama ukienda pale unaeka mbili, kama ukienda pale unaeka mbili, ukienda pale unaeka mbili, ukienda hapo unaeka mbili. Iwe uwezo unao. Ndio tunarudi pale pale. Kwa wewe jinsi ulivyo, style yako nini?
Lakini naona kama zama zimebadilika sasa hivi Mkenge.
Unaona?
Zimebadilika zipoje? Zina rangi gani?
Yaani naona kwamba sasa hivi kidogo hizi ndoa za wake wanne watatu zimepungua.
Kwa sababu maisha yamekuwa magumu.
Wakati vitu ndo wao vinazidi kunoga.
Kweli Mkenge?
Mimi mwenyewe nataka nimpe cheo mke wangu. Aitwe mke mkubwa. Mimi mwenyewe Mkenge, aitwe mke mkubwa.
Abdullah Mshindo Mkenge.
Nataka nimletee vyuma vingine viwili vitatu vije kumchangamsha.
Naona zimebadilika. Haya bwana, mimi nitasubiri kadi tu.
Subiri kadi uje kuumiza.
Huyo ni Abdullah Mshindo Mkenge anataka kuongeza mke wa pili.
Tukamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika TMA yatangaza hali mbaya siku 4.
Kaeni vizuri mabibo huko.
Nani anakaa mabibo wewe?
Yaani vizuri mabibo umemtaja mtu?
Subiri, wewe Buguruni, wewe kudadeki.
Misinza.
Si za mchezo.
Abdullah Mkenge.
Bwana. TMA
Tahadhari. Yeah.
maki sio mimi.
Tahadhari hiyo.
TMA bwana ipige watu waione. TMA yatangaza hali mbaya siku 4.
Na tumeanza kuziona.
Tunasema ukianza kumulika nyoka kwa tochi, usimulike mbele, anzia miguuni mwako. Tunaanza hapa hapa. Kaeni vizuri Mabibo, kaeni vizuri Buguruni.
Na watu wa Mwenge wakae vizuri na Kinondoni pia.
Hamjawaambia kuanzia lini mpaka lini? Kuanzia yani siku 14 maana yake inaenda mpaka Jumamosi tarehe 18.
Wiki mbili hiyo. Hiyo ni wiki mbili shehe.
Wiki 2.
Siku 14. Siku 14 wiki mbili.
Kwa ni siku 14 siku 4.
Hali mbaya siku 4
Siku 4. Siku 4, siku 4 mpaka Jumamosi.
mpaka Jumamosi.
Oh.
Kwa mzigo jana umeanza.
Umeanza jana.
Umeshaanza Kuna leo na kesho na
Ehe. Leo kidogo kama piga bashraf. Leo umetupa ile inaitwa wake up call.
inaitwa lashalasha zile.
Ehe.
Salamu.
Sasa habari inaweza kaja leo muda wote kutoka sasa. Kondo ndugu zangu, tukianza kumulika nyoka tusimulike mbele, tuanzie chini. Maana unamulika kumbe mzigo uko chini hapa kwenye miguu yako. Kaeni vizuri Buguruni, kaeni vizuri Mabibo.
Sawa, tumeipata somo.
Tumepokea basi.
Tumepokea.
Gazeti Nipashe limeandika rufani kesi ya Mama Nyama swala ya iva, mawakili wafungua kesi kupinga hukumu, wasubiri jaji tarehe. Endelea ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Makona awapasha wenye ndoto kuwania urais 2025. Kwa habari hiyo na nyingine nyingi jipatie nakala ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Nihamie kwenye upande wa michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti limeandika Gamondi Mafia kinoma awazidi akili wa Algeria, kwao Skudu atuma message Yanga.
Nasikia siku hiyo unataka kucheza bwana.
Nitakucheza.
Katika mchezo upi wa kimataifa?
No, yani sio yani kiujumla anataka apate nafasi ya kucheza. Kwa sababu alikuja akaanza akapata injury. Of course amerudi akakuta timu tayari imeshaunga,
Kama
Mshaka.
unajua. Kwa hiyo ana struggle kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Of course mimi namuelewa kwa sababu kila mchezaji anasajiliwa ili kuja kutumika.
commit demands za timu.
Hakuna mchezaji, yani sijui kama kuna mchezaji ambaye labda ana enjoy kula mkate ambao haupiganii. Unajua? Kwa sababu hata ili uone ni sahihi lazima pia unautumikia, unakula mkate ambao umeutumikia. Kwa kwangu mimi nimeona ni mchezaji ambaye ana malengo yani. Yeah.
Habari nyingine imeandika inasema Nabi Sivieni, kiboko yenu anakuja, mabosi waanika kila kitu, wahesabu saa tu. Alafu naona habari picha kuna kocha hapa Abdullah Mkenge.
Kocha huyo ni kocha alikuwa Yuse Mwalja. Yeah.
Basi habari nyingine ya mwisho imeandika inasema Clara Luvanga avunja ukimya Saudia. Ukimya gani huo? Jipatie gazeti la Mwanasport. Kwa kumalizia na gazeti la Sport Extra inasema Simba Sivieni jeshi la mtu mmoja, kiungo wa kazi ngumu ashusha pressure Simba. Simba yaitengea ASEC Mimosas dakika 90 tu. Bwana huyu Sivieni huku kocha wa Algeria. Tuko njia panda.
Simba hawana kocha. Mkisha kuwa hamna kocha lazima muhusishwe na majina tofauti tofauti, unajua. Kwa sababu Dani Cadena na Matola ni kama caretaker wako pale, lakini lazima timu itafute lakini unajua kuta mwisho wa siku anazungumza majina mengi. Lakini Simba hapo kaja kudondoka Juma Mgunda.
Ni kweli.
Ambapo kwangu mimi sioni kama mtu ambaye labda astahili, naona mtu kama anastahili kwa sababu mashindano ya kimataifa yako tarehe hizi, leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 16.
Tarehe 16. Tarehe 24 mashindano ya kimataifa yanaanza. Sio umeelewa? Simba wataanza mechi yao hapa dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka sasa hivi hawana mwalimu. Lakini wangeweza kumchukua Juma Mgunda kwa muda uliopo kwa sababu Mgunda anaifahamu timu, alikuwa nao msimu uliopita. Hata sasa hivi yuko sehemu ya timu lakini hayupo sehemu ya timu kubwa. Kwa hiyo wanapaswa kutumia resources walizokuwa nazo huku wakiendelea kumtafuta mwalimu wao anayemtaka pole pole, la kama wanaona ikifaa waendelee na Mgunda.
Sawa sawa, Abdullah Mkenge. Kwa kumalizia habari inasema siku 8 kabla ya kuivaa Belouizdad, Yanga wavamia Algeria, bosi hapa atawashangaza Waarabu kwao. Ni Novemba 24.
Ina make sense kwa sababu ukitazama hata msimu uliopita Yanga wamepata sana ushindi mechi nyingi za ugeni afu dhidi ya timu hizo za Kiarabu.
Kiarabu.
Kwa hiyo unaweza ukaona sio kitu ambacho labda wana ni jokes ama ni vipi. Mtu ambaye tayari alishawahi kufanya akitokeza tena mbele kusema anaweza kufanya hiki na hiki, au pasi kuwa na doubt. Doubt inatokea wapi?
Haiwezi kutoka mahali.
Wapi?
Basi tulikuwa tuna magazeti matano: Mwananchi, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwanasport, Kata Kiu ya Michezo na Burudani, pamoja na gazeti la Sport Extra. Tunao wadhamini Abdullah Mkenge.
Tuna Family Shine. Hivi unavyotuona, unavyomuona Beth, unavyomuona.
Ya, nang'ani, unajua mambo yetu.
Tuna Family Shine. Huyu jamaa ana matatizo. Tuna Family Shine, tuna GSM, alafu tuna Clear Optics.
Optics. Kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti niseme asubuhi njema.
Asubuhi njema.